Ashura. Nahisi kichwa kinaniuma upande wote.
Pole basi, tujitahidi tuwahi nyumbani ukanywe dawa.
Nasikia maumivu makali.
Hey, jamani pole. Basi twende nyumbani tuwahi ukanywe dawa. Salma.
Ashura, unaweza ukaniambia umemfanya nini Salma?
Sijamfanya kitu chochote. Nimetoka naye nyumbani kwao vizuri tu. Tumefika njiani analalamikia kichwa kinamuuma, ndo akadondoka chini. Ana hata sijui shida nini.
Ashura, kama umemfanya chochote Salma, itakugharimu kwenye upande wako. Unajua familia yake inaishi nayo vipi? Anaanzaje kuanguka mwenyewe bila kumfanya chochote? Ila iwe isiwe, lazima Salma awe mzima.
Kwa hiyo unamjali Salma kuliko mimi? Sawa.
Mapenzi ni mzigo mwima, umenishinda, unanilemea. Kuna hasara tu kwa roho, hakuna faida, naumia na moyo wangu una jeraha, kila usiku nalia kimya. Yuko wapi tabibu wangu anifunge shimo la dhoruba? Nina jeraha.
Salma yuko wapi na anaendeleaje? Maana alitoka nyumbani akiwa mzima. Kwa hiyo habari za kuumwa kwake zimeniogopesha sana.
Hapana mama, Salma anaendelea vizuri, ni msongo tu wa mawazo. Nilivyompeleka hospitalini akapewa kitanda apumzike. Kwa sasa nimepewa taarifa hapa kwamba asharuhusiwa. Kwa hapa ndo nilikuwa nafunga mlango hapa nende nikamfuate.
Umeona mke wangu, umenitoa kwenye biashara zangu, nikajua Salma anaumwa ugonjwa mkubwa, kumbe wa kawaida tu.
Baba Salma, msongo wa mawazo ni kawaida?
Tondoke mke wangu. Salma kapata mume bora. Akipata shida kubwa atatupigia simu.
Sawa baba, hamna tabu, tunaweza tukaongozana.
Sawa.
Mapenzi yamekuwa shubiri.
Nadhani hiyo inakutosha, si ndio binamu mapishi? Binamu, upo sawa kweli?
Niko sawa, ila nahisi tu saumu itakuwa imenichukua.
Jioni hii wakati ndo inabidi upate nguvu ili ukaandae iftari vizuri.
Sawa, nimekuelewa. Vipi leo Shukuru anakuja tena?
Ndiyo, ameniomba aje kufuturu hapa kwa sababu hana sehemu nyingine yote ya kwenda kufuturu. Kwa hiyo atakuwa mgeni wetu wa kila siku.
Haya, sawa, baadaye.
Ndio tumefanya nini sasa? Lengo letu ilikuwa ni kuja kumuona mtoto. Ona sasa tumeishia wapi? Unasadiki kwa kusema kwamba Salma ni mzima?
Tatizo mke wangu, unapenda sana kujipa pressure. Mkwe wetu amesema Salma yupo salama. Kama kutakuwa na tatizo lolote lile, atatupigia simu.
Sawa tu. Mimi sina imani, najisikia vibaya.
Hali ya kawaida. Usiweke mambo yakawa magumu kwa mtoto. We muombee tu, atakuwa sawa.
Mungu amfanyie wepesi.
Kila nikijaribu kupona, najaribu kusahau, kilio kinarudi usiku, sauti yako bado kichwani. Jeraha, nina jeraha la mapenzi, jeraha, kumsahau ndio siwezi. Oh, jeraha, jeraha la mapenzi.
Ongea haraka haraka, maana nataka niwahi nyumbani nikaandae iftari.
Da, nakuita Najma hapa. Twende guest hapa mara moja.
Sasa hivi na mwezi wote huu wa Ramadhani, na maana wewe ustazi ufungi.
Leo sijafunga kwa ajili yako. Nilitamani hata nikwambie na wewe usifunge, lakini nilighafilika tu kukwambia.
Astaghfirullah. Yaani wewe ni wa kuongea maneno haya?
Kwa hiyo unataka tunaenda au hatuendi?
Mimi siendi.
Ah, utaki eh? Sasa simu yangu urudishe. Na ulisema nikununulia baya, sitakununulia. Na sitaki nikuone madarasani kwangu.
Lakini
Lakini nini? Na kama unahitaji, tangulia pale guest. Mimi nishalipia hela tayari. Mimi nakuja sio muda.
Sawa.
Safari tuloanzisha mimi na wewe, tulicheka sana. Siamini kama imeishia njia.
Salma, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, tunashukuru Mungu, ila tu bado kichwa sio sana.
Mungu atakufanyia wepesi, utapona kwa haraka. Haya, mimi naenda kununua vitu vya futari. Baadaye nikimaliza kufuturu nitakuja kukuona.
Ashura, nimekusalimia hujaitikia salamu yangu. Vipi, kuna shida?
Salma, mimi naenda.
Maumivu ya mapenzi.
Umemfanya nini Ashura?
Hamna nilichomfanya. Labda ni hivi tulivyoshikana mkono.
Sidhani kama hiyo ni sababu, lakini
maumivu ya mapenzi yanauma, maumivu ya mapenzi yanauma, maumivu ya mapenzi yanauma.
Da, mtoto mtamu sana, nimeenjoy mpaka nimejilamba. Nashukuru kwa huduma yako. Sasa ile mazingatio yote niliyokuzingatia, usijali, utapata dela, utapata kijola, kila kitu hadi Msomali. Sawa.
Wewe unakimbia nini? Utavunja miguu bure, nimeshakuona. Sema nashangaza sana. Mwalimu na mwanafunzi wametoka guest, sijui wanasomeshana Qur'ani.
Ona sasa. Vipi kama Shukuru akienda kumwambia mke wako? Unadhani mimi nitaonekanaje?
Akimwambia mke wangu hamna shida, maana mke wangu mwenyewe anataka mimi niongeze mke wa pili. Ameshaniruhusu kabisa. Au nikuoe mke wa pili mtoto Najma?
He, unipeleke wapi na huo uzee wako? Ufai kwa mchuzi wala kachumbari.
Mapenzi ni mzigo mwima, umenishinda, unanilemea.
Fungua mlango nimkuletea chakula. Salma. Salma. Wewe unajua kama jana ujala, juzi ujala. Leo nimekuletea chakula kwa ajili yako hiki. Fungua mlango ule. Maana mimi najali afya yako kuliko kitu chingine. Usije kaniletea matatizo humu ndani, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Fungua mlango ule Salma. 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 Unajua nakupenda sana mpenzi wangu. Na mimi kuishi bila wewe siwezi. Tambua wewe mzuri sana. Umemzidi hadi Ashura. Salma. Fungua mlango. Salma. Ashura. Ashura.
Unataka kusema nini Hasani? Kila nilichokisikia najua maana yake.
Usijadili kitabu kwa ganda la nje. Ungesoma ndani ungenielewa. Sikuwa na maana nyingine yoyote zaidi ya kumfariji ili yale.
Nakujua Hasani, maneno yako yametoka katika ndani ya moyo wako. Na kwa sasa furaha yako ni Salma. Siwezi kukulaumu. Mimi mwenyewe ndo mwenye makosa. Sikupaswa kukuruhusu ukae pamoja na Salma. Kuanzia leo nataka niwache na maisha yenu. Sikupendi na nakuchukia.
Usiseme hivyo, unaniumiza Ashura. Bado nakuhitaji. Tambua kuwa wewe ndo muhimili wangu. Tumetoka mbali sana. Na kitabu cha mapenzi yetu kina kurasa nyingi. Sasa mbona unataka kukifunga mapema? Ashura, mimi ni wako. Fungua moyo wako, ni wa kwako pia.
Unajiona kweli unachoongea? Mwili wako upo hapa, lakini akili yako ipo sehemu nyingine. Sasa kuanzia leo fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu.
Mapenzi ni mzigo wa mwiba, umenishinda, unanilemea. Kuna hasara tu, sina faida, moyo wangu una jeraha.
Mi moyo wangu unaniuma sana. Nahisi mwanangu huko aliko anateseka. Tuliambiwa anaumwa, tukaenda kumwangalia, hatujamuona. Na hapa sijui kama ni mzima au la. Yaani hapa nilipo mdogo wangu sielewi chochote kile. Nahisi kuchanganyikiwa kabisa.
Sidhani kama atakuwa kuna shida yoyote. Wewe jipe muda na imani dada. Naamini Salma yuko sawa. Kwa kujipa hofu dada. Haya, ngoja twende. Ngoja nifunge mlango wangu.
Ila brother Shimbo nikija kufuturu hapa waga na enjoy sana. Yaani hapa nakutana na vibati baiti hapa, si vitambi tambi hapa, si oa. Waga na furahi sana kuja kufuturu huko ise.
Kwani Shukuru, huna mada nyingine ya kuongea zaidi ya kuongea mambo ya kula? Kuwa na future basi. Bila shaka huyu ni Hasani. Anamtesa sana binamu yangu.
Ila leo atakiona cha mtema kuni. Twende tukamuonyeshe huko huko.
Twende.
Mapenzi ni mzigo mwima.
Si unaona dada, ulikuwa unajipa hofu ya bure. Nilikwambia Salma yuko sawa, acha kujipa presha dada yangu, nakutegemea.
Mdogo wangu, uchungu wa mwana ujuae mzazi. Kwa haya anayopitia Salma yananipa wasiwasi na kuniumiza pia. Sijui hata nifanye nini. Naumia, naumia sana.
Hiyo naelewa, nakuelewa sana dada yangu, lakini ndio hivyo, muda mwingine hutaki kujipa presha.
Mdogo wangu, haya mambo yanasikitisha, sijui mpaka lini. Namuonea huruma sana binti yangu.
Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, Mungu atasaidia, mambo yote haya yataisha na tutasahau kabisa.
Basi sawa, ngoja nikapumzike, maana kichwa kinanigonga hatari.
Ah, sawa dada.
Mapenzi ni mzigo.
Hivyo unajikuta nani yani? Ila leo lazima kitatokea chochote. Alafu mimi naongea umechili tu hapo. Unisikia au?
Oa, mimi naomba mngeongozana mngeondoka. Maana katika siku ambayo sipo sawa ni leo. Fanyeni mpango muondoke.
Wewe unavyotaka mimi nataka.
Oa dogo, naona sasa unaanza kunipanda kichwani.
Wewe unatakaje?
Oa.
Yaani wewe unatakaje? Niambie unachotaka wewe.
Oh, kausha Shimbwe, kausha.
Niache.
Kausha.
Niache. Shukuru shukuru, naomba niache. Niache.
Ambia kuacheni kuumiza.
Niachia. Unatakaje?
Shimbwe. Shimbwe. Blaza umeua blaza. Blaza sana umeua blaza. Ah! Shimbwe. Mtafuturu wapi mimi na? Blaza amka. Shimbwe.